Wa maeneo mbalimbali ambayo tunayo. Tumekuja mahususi Ifakara kwa sababu ya umuhimu wa bonde la Ifakara katika uchumi wa nchi, umuhimu wa bonde la Ifakara katika uhifadhi wa nchi, umuhimu wa bonde la Ifakara katika kukuza utalii, lakini muhimu zaidi, umuhimu wa bonde la Ifakara na la mto Kilombero katika mradi wa maji wa umeme wa maji wa Mwalimu Nyerere, kwa sababu bonde hili ndiyo linajumuisha 65% ya maji yote ambayo yanakwenda katika mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere. Masiara yoyote tutakayofanya, hujuma yote tutakayofanya, tunahujumu mradi ule mkubwa kabisa katika uchumi wa nchi. Lakini pia tunahujumu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna watu wamekuwa wakifanya hujuma hizo, baadhi ni wafanyakazi wa wizara, na mmeshuhudia leo maskari watatu sio tu wamevuliwa vyeo, lakini pia wamefutwa jeshini na wamekabidhiwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili hatua stahiki za kisheria ziweze kuendelea. Askari hao wanajihusisha na uzembe kutekeleza majukumu yao, rushwa, uhujumu uchumi, utakatishaji wa fedha pamoja na ujangili. Ushahidi huo upo pasipo shaka. Tuna taarifa kwamba kuna baadhi ya watu wanajaribu kufifisha huduma hizi kwa kuwaunga mkono wale ambao wanafanya makosa hayo. Sasa mtu kama unakipenda Chama cha Mapinduzi, mtu kama unaipenda nchi yako ya Tanzania, mtu kama unaupenda ule mradi wa Mwalimu Nyerere wa umeme, mtu kama unapenda utalii, huwezi kuunga mkono ujangili, huwezi kuunga mkono huduma za uhifadhi. Kwa hiyo tumekuja wizara yote na taasisi zake kuonyesha uzito na umuhimu wa jambo hilo. Na zoezi hili ni zoezi endelevu. Tumeanza Kilombero, lakini kule EF umesikia mkuu wa mkoa wa Mbeya amewapa siku 6 wale watu waondoke. Baada ya siku 6 vijana wa kazi wataingia kazini.
Kwa amri ya Waziri wa Maliasili na Utalii na kwa mamlaka niliyokasimiwa na bodi, ninawavua vyeo afisa wa uhifadhi na askari wa uhifadhi wawili, na kuanzia sasa naamuru mvue sare za jeshi na kuzikabidhi.
Tatu nyuma, geuka. Kushoto, geuka. Tembea mbele, pinda kulia, Moranya.
Mimi Mabula Misungwi Nyanda, Kaimu Kamishna wa Uhifadhi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA,
Ingia huko ndani.
kwa amri ya Waziri wa Maliasili na Utalii na kwa mamlaka niliyokasimiwa na bodi na kuvisha cheo cha afisa wanyamapori daraja la kwanza.